Na hivi sasa basi tutupie jicho dawati la michezo, ambapo mchezo wa gofu wakati mwingine huonekana kama ni mchezo wa matajiri peke yao. Lakini nchini Senegal, nyota mmoja wa kike wa gofu anafafanua upya sura ya mchezo huo na kupinga kanuni za kihafidhina za jinsia ya nchi yake. Anika Hamashog anaripoti kutoka Sali, Senegal, na Omari Kasiko anasoma taarifa yake.
Mchezaji golf Oumy Dieye anasema alipoanza kwa mara ya kwanza kushindana na wanaume aliogopa na hawakumpa umuhimu, lakini katika mechi yake ya kwanza alishinda. Baada ya hapo alikuwa na ujasiri wote aliohitaji kuendelea kucheza na kushindana na wavulana. Akiwa kama mcheza gofu mtaalam pekee wa kike nchini Senegal, anashindana kwa karibu na wacheza gofu wanaume.
Maintenant, je suis habituée de jouer avec les hommes.
Sasa nimezoea kucheza na wanaume.
Matin, midi, soir.
Ninafanya mazoezi asubuhi, mchana na usiku.
Je suis à la salle, je fais trois fois, quatre fois dans la semaine.
Niko kwenye gym mara tatu au nne kwa wiki.
Donc, c'est ça aussi qui me donne plus de confiance.
Kwa hiyo hilo pia linanipa ujasiri zaidi.
Miaka 7 iliyopita Dieye alianza kucheza golf kama taaluma yake. Ameshiriki mashindano kadhaa kote ulimwenguni kama vile Thailand, Kenya na Afrika Kusini. Mafanikio yake ni muhimu sana ikizingatiwa Senegal ni taifa la kihafidhina la Kiislamu ambapo wanawake wamekatishwa tamaa kushiriki katika michezo hasa katika ngazi ya kitaaluma.
Quand on est musulman, on préfère toujours garder les filles à la maison pour leur trouver un mari et de rester comme femme de maison.
Unapokuwa Muislamu, tunapenda kuwaweka wasichana nyumbani kuwatafutia waume.
Mnamo mwaka 2020, shirikisho la gofu la Senegal lilikubali kumsaidia Dieye kuanzisha chuo cha gofu kwa ajili ya maandalizi ya Olimpiki ya vijana ya 2026 huko Dakar. Itakuwa michezo ya kwanza ya Olimpiki kuwahi kufanyika katika ardhi ya Africa. Mradi huo uliahirishwa kwa sababu ya COVID, lakini unatarajiwa kuanza tena mwaka huu. Dieye atakuwa na jukumu la kuifunza timu ya taifa ya Senegal ya kwanza kabisa, akilenga hasa kuandaa kizazi kijacho cha wachezaji wa gofu wa kike akiwemo binti yake.
Girls will be part of it. I mean, on an equal basis, like
Wasichana watakuwa sawa katika mchezo kama wavulana, na hilo litakuwa jambo ambalo nadhani tumejiandaa kujitolea kufanya. Na Oumy pia ana maono hayo na amejitolea kuwakuza wasichana ili kuwapa fursa kama wasichana wengine, ili kuwasaidia kufikia kiwango ambacho wanaweza kuwa.
to the level that they can be.
Dieye anasema anatumai kupata mfadhili ili aweze kuendelea kushindana kimataifa na kuendeleza kizazi kijacho cha wachezaji wa gofu wa kike wa Senegal.
Naam, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kushukuru sana kwa nasi na nakusihi sana tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana pia na taarifa nyingine.